Weekend hii pia Mondi Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, ameshare na yeye kwenye Insta story yake bwana, akionyesha mjengo wake ambao uko pande za South Africa. Ehe, na mjengo ule alionyesha akiwa na watoto wake kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanaingia kwenye ile nyumba, mjengo fulani hivi, anaonyesha neighbors nini, yani majirani fulani hivi. Kwa hiyo ni hatua nzuri kama Mondi anamiliki mjengo wake kule South Africa. I say shout out kwako sana. Na ni kitu kizuri kwa sababu tunafahamu watoto wake wanaishi kule, wanaishi South Africa pamoja na mama yao Zari. Kwa hiyo inawezekana labda amejenga ule mjengo ili watoto wake kesho na kesho kutwa na wenyewe wakitaka kuishi labda kwenye nyumba yao watoke wakaishi kule, ama anataka kumhamisha mama na watoto wake wakakae kule. Sisi wote hatujui, lakini tuendelee kusubiri kwa sababu Simba la Masimba Dangote mwenyewe ameamua kuweka wazi kupitia Insta story yake. Basi naamini atakuja tena kusema kwa nini labda au kitu gani kitafata, kama ataipangisha kodi italipa expenses za watoto shule na vitu vingine, ama kina Tiffah na mama yake watahamia kwenye ile nyumba kubadilisha upepo, kwa sababu unajua kina Tiffah wanakaa kwenye nyumba ya baba wao wa kambo Ivani marehemu. Kwa hiyo inawezekana Mondi, unajua nini, mimi ndo baba na unajua zile unataka suelewa. Let's wait and see, lakini kikubwa hongera sana kwake Diamond Platnumz kwa kujenga nyumba kule. Unajua inakuwa ni heshima na watoto kule ndo kama nyumbani kwao, kwa sababu wanasoma huko, wanakuwa huko. Kwa hiyo inawezekana wakifika umri fulani hivi na wenyewe wanakwao ambako wanaweza kutamba nako na kuhangaika nacho. Lakini all in all, mashavu sana kwako mwanetu Simba la Masimba Dangote. Unaendelea kuipeperusha vizuri zaidi bendera ya Tanzania.
And then this one
Yeah, remember this? So we come to visit here.
is becoming like,
On the left, right?
Yeah, this one.
You guys were all born here. Okay. I want to visit mtu alopangisha humu. Oh, it's been a long time. Long, long time.
You know, some say
I missed. Huh? You said what? So when you start your life, I think you're gonna have to come live here. You live.
Spotlight.